Aise. Afu inabidi mtu aje afyeke. Aha.
Mbona mpokei mume?
Mume gani sasa?
Au nioni au?
Angekuwa ni mume wangu ana huo mzigo ningempokea.
Kwa hiyo mimi sio mumeo.
Yaani huyu.
Aya, kwa kuwa ni wa kwangu mwenyewe, sijui niingize ndani.
Yaani huyu. Ehe, niambie.
Safi. Za huko tokako.
Nzuri, vipi?
Pole na kazi.
Ah, mimi nimeshapoa. Vipi wewe umeshinda poa hapa?
Ah, namshukuru Mungu mimi. Sijambo.
Kweli? Eh? Sawa sawa. Mambo yanaenda fresh.
Umekutana naye wapi huyu Kisogola Aziza?
Ah. Aziza bwana. Aziza, mimi niko ofisini pale. Ghafla namuona huyu. Kafika. Vipi Aziza? Safi, unatoka wapi? Natoka nyumbani. Kwema? Ah, kwema. Vipi, mbona uko hapa? Oh, mimi nimekaa nyumbani. Ah, wifi amekuja mgeni wake amemsindikiza, naona niko bored, nikaona bora nije huku. Kasema sawa. Basi ndo nimekaa naye saa hizi ndio tunarudi. Aziza bwana. Ameniambia kwamba mama alikuja.
Ni kweli mama alikuja ila amekusalimia sana.
Aha. Basi nashukuru sana kiukweli. Na mwambie zimefika.
Ah, lakini pia mjomba Sabiti alipiga simu.
We, Thabiti alipiga?
Kapiga simu. Alichokuwa ananieleza zaidi ni kuhusu yule mwanaye Monday yule.
Ah, Monday.
Kwamba anategemea kuja mjini.
Ah, atakuja hapa mjini eh? Hamna shida, aje tu.
Mbona hapa kama umejichuna?
Hapa bado ofisini, si unajua.
Baby.
Eh.
Binamu we, binamu we, binamu we. Binamu oh, binamu oh, binamu. Binamu we, binamu we, binamu wewe. Binamu oh, binamu oh, binamu. Mm.
Eh.
Oh.
Nashukuru sana bwana, ila nakuahidi mwaka huu nitajitahidi na mimi nipate mkebe wangu, niache kukusumbua.
Ndio. Manzuri bana, hilo neno kila siku, kila siku nikipata mwaka huu napata kamkebe, chukua.
Nitafanya hivyo nipate kiberiti. Halafu kuna issue nilisahau, yaani nikitaka kuuliza hivi, yule msichana yule aliokuja pale ofisini, sijawaelewa kiukweli. Naona yeye anajiachia wakati mume wa mtu nini romantic, yani mpaka naona hivi mke akitokea akiona hivi si hatari mwanangu. Zile baba unawasha mbali, sio unaita ofisini bwana.
Kuna kitu hujui, nikwambie kitu Mansuri. Yule mimi sio demu wangu.
We
Haki ya Mungu, serious nakwambia, yule mimi ni binamu yangu. Kabisa kabisa, mtoto wa shangazi yangu toka nitoke na baba yangu.
binamu yako
Binamu ndio. Yule mtoto wa shangazi yangu toka nitoke.
we
Yani baada ya baba yangu ndo mama yake anaitwa shangazi Maya haya.
anaishi hapa hapa Bongo?
Anaishi, yuko kwangu, ana muda kidogo yuko kwangu pale.
Anakaa nyumbani kwako?
Anakaa nyumbani.
Sasa hizi pigo ni mkitoka tu au hadi nyumbani?
Ah.
Hawezi.
Sasa wewe hujui Mansuri. Yule pale yani ameogopa, ameona macho ya watu wageni nyumbani. Hilo balaa analoendesha nyumbani mpaka mwingine nasema ah, mara nyingine najiuliza hii mke wangu ingekuwa ni mwanamke mwingine wa ajabu ajabu ingekuwaje? Yaani sometime nyumbani mara hivi mara vile. Mimi sili nyumbani sasa hivi ananilisha yeye. Yaani chakula ananilisha. Sijui yani sema mke wangu namshukuru Mungu sana kiukweli. Yule mwanamke ni muelewa, sijawahi kuona. Ndio uzuri wa kuwa mke muelewa.
Eh bwana kaka wewe, sio kiukweli. Mimi na wasiwasi yule binti kuna vitu vitatu au viwili anavyo. Huenda kasoma chuo, kaishi sana nje na amelelewa na baba. Hivyo vitu vitatu. Ukishasoma chuo unakuwa ni mzungu mzungu. Ukiishi nchi za nje wenzetu wana tamaduni zao, usikute ndo amezikopi. Na ukiishi na baba Kuna mipaka uipate ambayo mama atakupa.
Hamna, inategemea na makabila.
Ah, we mkute mama Azadi, mke wangu mimi, umletee hizo pigo.
Eh, eh, eh.
We! He. Hataki kuelewa. Yaani hata mteja yule bwana mje mtuwekee nini, ananiambia kwa nini asimpigie Aweso?
Kapiga.
Mazoea sitaki, labda wewe wa kiume. Wewe anakuja vile anakuita mume, anakushika kidevu, anakukumbatia, anakubusubusu ba. Mimi nikajua ushapata ngoma, nikaona mbona sasa hivi sio vitu vya Aweso.
Eh.
Inakuwaje au kakabadilisha types kutoka kwenye Android kuja type C? Kaka, nikuache bwana.
Haya, haya.
Au sio? Aweso, Aweso. Bwana poa kaka.
Oh, oh, ufanye wewe iwe sawa, nifanye mimi, ufanye wewe, kifanya mimi nimekosea, nikifanya mimi unaonewa. Oh, oh, kutesa kwa zamu, kutesa kwa zamu, kutesa kwa zamu, kutesa kwa zamu.
Ah, mambo.
Salama, kwema.
Akwema, oh, samahani. Sijui wahusika nimewakuta.
Wenyewe?
Yeah.
Hey,
Ah, ah.
jamani wewe.
Utakuja kuniua na mwili wako. Mambo jamani.
Niambie mambo mzima.
Poa. Ah, kidogo jamani jamani. Zunguka.
Hujaachaga tu hizi mambo. Niambie.
Umejaza unajua mjo.
Sasa we tena.
Umejaza?
Yaani yale mambo ya kipindi kile bado eti nimejaza.
Hebu kwanza kidogo nipige. Sio kwa kukumisi huko. Binamu yangu kinyama changu hicho.
Wewe tena.
Niambie uko poa?
Safi za huko.
Fresh.
Mzima wa afya.
Alhamdulillah niko poa.
Twende kwanza ndani.
Au vipi? Uweze amini njia nzima.
Mbona tutambulishane?
Bibi wewe, kaa kwa kutulia. Yaani ukisikia binamu yangu ndio huyu Monday, kama unamsikia Monday ndio huyu mwenyewe.
Ah, mimi ni mume wake. Hebu twende mama. Uweze amini njia nzima natembea na kufikiria wewe tu mchumba. Naweza nikifika tu goma langu kwanza. Hebu twende kwanza kwa ndani nitakuelekeza.
Mjomba jambo lakini Nanti.
Yuko poa.
Binamu we, binamu we, binamu we,
Kakusalimia, kasema umemsusa kinoma.
Yeye tena.
binamu oh, binamu oh, binamu.
Hatari.
Binamu we, binamu we, binamu wewe, binamu oh, binamu oh, binamu.
Twende kisu hapo mpenzi.
Jembe.
Oh.
Haya Aziza.
Cheza kisu.
Sasa nini hujaona? Kuna mtu tunapata jambo katako eh?
Kadi moja.
Kadi moja.
Maliza na kopa Monday.
Unamaliza?
Jamani.
Amalizi.
Ehe.
Simalizi, maliza wewe na kopa.
Ndio.
Hey.
Kumbe mna vitisho tu, majabu hamna.
Kumbe karata yenyewe hata haina maajabu. Karata ime
Kadi.
Ah.
bwana mkubwa kafika.
Ah ah.
Aise.
Mheshimiwa Aweso.
Monday.
Za siku.
Nzuri.
Mambo vipi?
Safi.
Karibu bwana, maana umenikuta bila kukaribisha mimi.
Kumbe rastamani kweli. Unajua nilikuwa nakuona kwenye picha tu umefuga rasta, nikasema ngoja siku moja nitaziona.
Au vipi?
Umekuwa rasta kabisa yani.
Mimi last ila nyumba tunakula.
Niambie.
Salama ndugu yangu.
Shwari.
Za mjini hapa.
Ah, mjini kwema, karibu sana bwana.
Nawazidi kuna wili udevu kidogo na
Wewe umeona udevu?
Aha.
Hujaona kitambi?
Naona kidogo.
Wanantia usingizi hawa, wanajifanya wanajua kucheza karata na shirikiana. Naomba uende ndani ukabadilishe nguo na wewe tujumuike hapa.
Ah ah.
Maana yake aha, sio kwa kunitambia hawa watu. Wanatamba vibaya mno, kabadilisha nguo uje.
Waswahili wanasema paka akiondoka panya wanatawala nyumba. Kwa sababu wewe paka mimi sikuwepo paka, wewe panya ulikuwa unatawala. Nimerudi paka mwenyewe, panya wabidi ukae pembeni.
Ngoja nikwambie kitu. Kwa kuwa paka nimerudi, wewe panya inabidi ushushe huo mguu.
Hapana. Mimi ndo paka. Wewe ndo paka, mimi ndo panya. Acha mtoto alie ade atulie, atulizane.
Haya bwana.
Mtoto
Mimi zamu yangu wewe.
cheza mpenzi.
Mchezo aya kisu.
We kula tu.
Kwanza siku anacheza mimi jamani.
Sio huyo.
Alicheza wewe ulicheza nikacheza mimi.
Alikuwa anacheza mimi kacheza.
Umecheza hiyo?
Wewe si ndio umetoa
Kacheza.
Ah, basi sawa.
hiyo? Nani aliyetoa kwanza?
Nikajua ameletea usela. Ah, cheza.
Mbili, mbona namba moja?
Ah, sawa.
Narudisha mchezo kadi moja.
Ah, nayo.
Wewe iwe sawa, nifanye mimi, ufanye wewe,
Hapa saa mbili zinakuhusu.
Sawa.
kifanya mimi nimekosa,
Mimi nafikiri naogopa mbili.
Okay. Sasa hapa kopa, mikopa kopa, si unajua?
Kopa na kubadilisha.
Ah ah.
Endelee, tusonge tusonge.
Twende kopa hapa, makopa kopa.
Mimi nakubadilisha kidogo.
Kadi.
Penzi,
Na mama.
nenda ukaoge.
Ah.
Maji yatapoa. Nishakuwekea bakuli. Sawa, cheka. Hii hapa basi.
Basi nakuacha kidogo. Ngoja nijipige maji kidogo shemeji. Au unasemaje? Ya moto.
Ya moto bwana, amka sije yakapoa. Afu hiyo.
Basi subiri sasa. Oa, shemeji. Shemeji, nakuja.
Kaoge wewe, maji
Ngoja, ngoja.
Haya, haya, haya.
yatapoa. Naona mambo mengi.
Basi. Nakuja shemeji.
Hiyo utajifunga ukitoka.
Ah.
Na wewe mbona umelala? Umechoka kucheza? Ngoja tuendelee. Awesu mume wangu.
Hivi mke wangu, unajua mimi sielewi kabisa.
Uelewi nini tena?
Toka lini nimeanza kuchemsha maji humu ndani?
Imeumana.
Sasa mume wangu, cha ajabu hapo kipi?
Unajua sikuelewi kabisa siku hizi. Eh? Mimi sikuelewi kabisa kabisa. Yaani toka amekuja huyu Monday, vitu kibao vimebadilika humu ndani, mambo yani yamekuwa hayaendi vile kama nilivyozoea. Eh? Mara hiki, mara kile, mara hiki, yani imekuwa tabu tupu humu ndani.
Mume wangu Awesu, tatizo liko wapi? Unaelewa kabisa binamu yangu Monday ametoka kijijini, hawezi kuoga maji ya baridi, lazima nimchemshie. Sasa hilo ndio linakufanya unakasirika, tunashindwa kucheza karata.
Vitu vingi sana vimebadilika humu ndani. Yaani kulikuwa na vitu vya ajabu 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 ajabu.
Mume wangu, sasa kwani kuna ubaya gani? Kwani Monday si binamu yangu na wewe unafahamu? Kuchemsha maji ndio ususe kweli? Ah, tucheze bwana karata, acha mambo hayo.
Mimi sielewi.
Mke.
Niambie mpenzi,
Ah, mamtu bwana. Ah.
nije nikusugue nini?
Sasa kumbe hebu njoo bwana.
Usijali, naja.
Wewe nini sasa uelewi? Hebu angalia. Hivi vitu wewe unaingia YouTube moja kwa moja kama hivyo, unakuta tutorial kama hizi. Unaona? Inakufundisha vizuri kuliko hata mwalimu darasani.
Basi mimi nilikuwa sielewi hata.
Sasa kwa mfano huyu jamaa unaona hii video yake hii, kama unaifuatilia mwanzo mpaka mwisho.
Baby, mbona unapiga miayo? Baridi kali. Nimekuletea chai kidogo upashe tumbo, uondoe baridi, mambo yaende barabara. Unajua na hii hali ya hewa.
Unajua kunipatia.
Mbona kikombe kimoja na tuko wengi?
He, bibi we. Ukiona kikombe kimoja si unaenda kufuata cha kwako? Kuna tatizo.
Wow, chai tamu mpenzi.
Tamu eh?
Ah.
Si unajua sikoseaje. Pasha, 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 pasha.
Ah. Toto, unajua kunipatia wewe.
Hebu shika, shika.
Maana kuna muda nikuona kama unapasha.
Wapi tena?
Kwa hiyo vipi? Aweso. We Aweso. Aweso.
Ndo anaenda kuchukua kikombe.
Atajua mwenyewe.
Kunywa chai wewe, ondoa baridi. Si unaona hali ya hewa yenyewe.
Unashangaa, yani umeacha kuja na kikombe cha mume wako kamwekea chai unahangaika na huyo. Unashangaa. Subiri tutaona.
Au ndo alikuwa sawa hapa anakuonyesha sijui maswala na YouTube ka.
Walikuwa na YouTube.
Au umekaa unajiachia kabisa, mke wa mtu anakuletea chai, kwa maisha tutorial.
Sasa wewe inakuuma nini mwenzetu? Eh?
Tutayaonaga hapa hapa, mimi nipo.
Manini yani? Au utakayoona yapi mageni kwako? Kunywa chai uondoe baridi.
Binamu we, binamu we, binamu we. Binamu oh, binamu oh, binamu. Binamu we, binamu we, binamu we.
Ah, Aweso.
Binamu oh, binamu oh, binamu.
Leo umewahi? Niambie vipi? Za kazi? Aweso. Jamani, hii nyumba ina mambo. Kwani wewe umepatwa na nini mwenzangu? Ah, naomba unisamehe. Maana tulivyotoka nilijua tu tunatoka mara moja tunawahi kurudi, ndio maana tukafunga mlango nikaondoka na ufunguo. Lakini halikuwa kusudio kwamba nichelewe mpaka wewe urudi usimame hapa nje. Aweso, unanisikiza lakini? Aweso. Lakini mbona unanifanyia hivi? Maana toka jana umenuna. Usiku kucha mimi nakusemesha we haunijibu, umekasirika. Asubuhi umeamka umeenda kazini, hatuongei, hatusemeshani. Sasa umerudi na kusalimia na kuomba msamaha lakini umenyamaza. Una maana gani Aweso? Eh? Kama una kitu si uniambie basi.
Kwanza wewe Monday yuko wapi?
Monday nimemwacha hapo nyuma anaongea na vijana wenzi, atarudi.
Hivi mke wangu, huyu Monday anaondoka lini hapa nyumbani?
Eh? Kwa nini? Mbona umeuliza hilo swali?
Unajua kuna vitu vya msingi sana sisi lazima tuviweke sawa hapa ndani. Hata siku moja mimi hujawahi kufunga mlango ukaondoka na funguo hapa nyumbani, hata siku moja. Eh? Lakini sasa hivi kila siku linazalika jambo jipya kabisa ambalo mimi na wewe hatuna mazoea nalo kulifanya.
Ni jambo gani hilo Aweso?
Hata hii ya kuondoka na funguo unaniacha mimi nimesimama hapo, unajua nimesimama kwa muda gani kweli? Hivi kweli serious? Wewe ndio kuniacha mimi nje hapa masaa yote kwa sababu tu ya mtu ambaye yuko hapa from nowhere.
Kwa hiyo shida ni ufunguo nilivyofunga mlango.
Unajua sio hivyo mke wangu, eh? Huyu Monday nataka kuambia ukweli, Monday lazima aondoke.
Monday aondoke? Sasa anaondoka kwa nini? Kwani wewe uelewi kwamba Monday ni binamu yangu? Hauelewi kwamba Monday ni binamu kabisa, mtoto wa mjomba wangu?
Yaani unanifanya mimi kama mdundo wako, unaweza kupiga ngoma muda wote ukaicheza, ukaimba, ukaitika.
Baby.
Sasa kama ulikuwa
Sasa umeniacha peke yangu bana. Wazingua bwana.
Nazingua nini?
Mimi nimekaa kula kuja kutamaki umepotea.
We naye
Mimi nakwambia subiri kidogo naongea na nangu kidogo hapa tunaondoka na kuja kutamaki umepotea.
Nilikuwa namwaishia Aweso ufunguo.
Ah, shem vipi?
Ah, poa.
Lakini ukweli ni kwamba leo nimeenjoy sana.
Oh, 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 oh. Binamu we, binamu we.